Sisi kama chama cha wafanyakazi wa serikali za mitaa Tanzania kutoa kauli yetu kulaani matamshi aliyotoa mkuu wa mkoa wa Arusha Mheshimiwa Paul Makonda dhidi ya mtumishi wa umma wilayani Longido. Ndugu waandishi wa habari, awali ya yote naomba niwakaribishe katika mkutano huu wa leo ambao kama chama cha wafanyakazi wa serikali za mitaa Tanzania tunatoa tamko la kulaani kauli zilizotolewa na mkuu wa mkoa wa Arusha Mheshimiwa Paul Makonda dhidi ya mtumishi wa umma ambaye ni mwanachama wetu. Ndugu waandishi wa habari, siku za hivi karibuni kupitia mitandao ya kijamii kuna video fupi inayosambaa ikimwonyesha mkuu wa mkoa wa Arusha Mheshimiwa Paul Makonda akiwa katika ziara yake wilayani Longido. Video hiyo fupi inaonyesha mkuu wa mkoa akiwa kwenye mkutano wa hadhara huku akimhoji mtumishi wa umma na kumtolea matamshi ambayo yanavunja heshima ya mfanyakazi, yanadhalilisha na kwa kiasi kikubwa yanavunja ari na morali ya kufanya kazi. Naomba ieleweke kwamba mtumishi yule ni mwanachama wetu wa TALGWU na kama chama hatuwezi hata kidogo kufumbia macho pale ambapo mwanachama anafanyiwa vitendo ambavyo ni kinyume na sheria, kanuni, taratibu, miongozo na maadili ya utumishi wa umma. Ndugu waandishi wa habari, TALGWU inatambua kazi kubwa anayofanya mkuu wa mkoa Mheshimiwa Paul Makonda katika kusimamia masuala mbalimbali ikiwemo kusimamia miradi ya maendeleo. Lakini chama kinamsihi Mheshimiwa mkuu wa mkoa kuzingatia maadili ya utumishi wa umma pale ambapo anazungumza na watumishi, kwani sio busara kutoa maneno ya kashfa na dhihaka kwa mtumishi, iwe mbele ya hadhara au pasipo hadhara. Hivyo basi, TALGWU imesikitishwa na kitendo kilichotokea dhidi ya mwanachama wetu na tunatoa rai kwa viongozi wote wa serikali walioaminiwa na Mheshimiwa Rais katika kuhudumia na kuwaongoza Watanzania kuacha mara moja kutumia dhamana walizopewa kwa kutoa maneno ya kashfa kwa wafanyakazi. Endapo mtumishi amekosea, zipo taratibu za kiutumishi za kumchukulia hatua na sio kudhalilisha utu wake na kumvunjia heshima mfanyakazi.